Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ni siku nyingine tukufu hii, siku ya Ramadhani ya 11, na tuko ndani ya TV Al-Maarifa vile vile kufaidika na katika kipindi chetu hiki cha Ramadhani yangu somo yangu, ili tuzitengeneze somo zetu na tuziepushe na yale ambayo kwamba yanapunguza fadhila zake. Siku ya leo, kama tulivyoelezea siku zilizopita, ya kwamba hizi amali kwa Mwenyezi Mungu ziko daraja tatu: ima kukataliwa amal batil, au ikubaliwe amal maqbul, lakini imekubaliwa ile haina neno, alafu tukasema iridhiwe. Daraja ya tatu ya mwisho ile tunayoitaka ni ile amal imeridhiwa, imeanguka kwenye radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na tukapiga mifano. Leo tunataka kuelezea ya kwamba dalili za kwamba amali yako imekubaliwa. Yani tumeleta maudhui hii kwa sababu tuko katika funga ya Ramadhan. Je, hii Ramadhan ima imemalizika au haijamalizika, utakuwa nje ya Muislamu, una dalili gani wewe kitakachokukupa wewe morali na hamu ya kwamba hii amali inaendelea nayo imekubaliwa na imeridhiwa na Allah na niendelee vipi? Nafikiri wanachuoni kuna isharat ambazo kwamba wamezizungumza, tutazizungumza kwa ufupi. Dalili ya amali kwamba imekubaliwa na Allah, imeridhiwa, dalili ya somo yako, dalili ya tarawihi yako, dalili ya kisimamo chako kwamba kimekubaliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya kwanza kabisa wanasema wanachuoni, adamu rujuu ila dhanb, ni kwamba wewe hutaki kurudi kwenye dhambi baada taa. Oh, umetoka Ramadhan, sasa Ramadhani imalizika, urudi kwenye maasi tena. Tusiwe kama wale wengine ambao kwamba yeye anatubia hivi sasa kwenye Ramadhan, lakini atasema mimi saaudu ila dhambi, mimi nitarudi kwenye dhambi. Kwa nini usiwe katika wale wanasema insha Allah lan auda ila dhambi, sitorudi kwenye dhambi mimi? Kwa sababu wewe ni bin Adam na lolote linaweza likatokea, lakini iwe wewe una nia ya kwamba mimi sitorudi katika lile dhambi. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe ukiwa hivyo, hiyo amali yako unayoifanya hivi sasa, hiyo amali Mwenyezi Mungu anairidhia. Lakini ukifunga kwamba mimi ninasubiri Ramadhani malizike alafu nitarudi tena, au unaweka ahadi zako mbovu mbovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni dalili ya kwamba hiyo amal haiko kwenye radhi za Allah, hiyo amali yako, hiyo funga yako haiko kwenye kabuli ya Allah. Naudhu billahi min dhalik. Ya pili, miongoni mwa dalili ya kwamba hii amali yangu imeridhiwa, hii somo yangu Mwenyezi Mungu ameiridhia, alwajalu min adami qabuli alamal, yani una hofu ya kwamba amali yangu hii mimi ninaifanya, lakini je, itaridhiwa na Allah? Bimaana Muislam anafanya amali lakini anashaka, amali yangu hii je, Mwenyezi Mungu atairidhia? Hii itakupa wewe muono ya kwamba mimi nitengeneze wapi? Kama ni swala uzidishe khushu, mimi nina khushu, hivi ninavyofanya kweli Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka? Hii somo yangu ninavyoifunga mimi, nimejiepusha siku ya leo na kila kitu, uongo, kusengenya, kila kitu, hivi Mwenyezi Mungu ataniridhia amali yangu? Basi wewe itakuwa ni dalili ya kwamba hiyo amali yako imeridhiwa. Lakini ukiwa na ujub, majivuno kwamba nimefunga hii, nishafunga mimi hii amali itakubaliwa, hiyo ni dalili ya kwamba amali yako imeingia ujbu. Na ikiingia ujbu amali yako, fahariyun, Mwenyezi Mungu ni hakika amali yako aikatae. Miongoni mwa dalili ya kwamba amali zetu zimekubaliwa na zimeridhiwa, atawfiqu ila a'mali saliha, ni kuafikiwa kufanya amal njema baadaha. Kwa hivyo hiyo inatupeleka mwisho wa Ramadhan. Umefunga Ramadhan, upo vipi wewe sasa? Wewe utajipa mizani, utajipima, utajiingiza kwenye chungio, ujipime, mimi nimemaliza Ramadhani nikoje? Hebu jiangalie. Kwa hivyo sisi tunaweza tukaangaliana pia, unaweza ukamwangalia, lakini wallahu, Mwenyezi Mungu a'lamu bisarair, Mwenyezi Mungu anajua siri zaidi. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukajipima, nishafunga Ramadhani, niko vipi mimi? Je, naenda vizuri? Ni bimaana kwamba somo yako imekubaliwa. Alafu nyingine ya nne, istisgharu al-amal, ni kuifanya ndogo ile amali unayoifanya, wa adamu al-ujb wal ghurur bihi, ni ile amali uifanye ndogo, hiyo somo yako unayofunga. Kuna watu hivi sasa nafikiri toka tuambiwe kwamba tuswali majumbani, watu wamelia sana, Ramadhani itakuwaje? Itakuwaje? Kwa nini tuswali nyumbani? Kwa sababu tutakosa ladha ya tarawehe. Tuwaambie Waislamu ya kwamba pengine Ramadhani hii unayoifunga hujui Mbali na ile kukosa jamaa msikitini, yaweza kuwa ndio Ramadhani bora kwako wewe. Kivipi? Una wakati mwingi wa kusoma Qur'ani nyumbani. Ilikuwa huna wakati kwa sababu ya kutoka ya kwenda pale, lakini lockdown imekufanya wewe ukae nyumbani usome Qur'ani, urejee vitabu vyako, umdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kuongezea ni kwamba amali ile ya tarawehe baada ya futari, wengine kwao ni nzito, na wengine wanaenda kwa sababu waonekane na wenzake kwamba anaenda kwenye tarawehe. Lakini leo tarawehe kumbe uiswali nyumbani. Angalia kuna watu wangapi hawaswali tarawehe nyumbani. Anasema tarawehe ilikuwa msikitini, sasa mimi siswali, niko nyumbani. Sasa unaona hiyo itakuwa wewe haijakupa faida. Na wewe kumbe ile amali yako unaifanya ni kubwa kule msikitini, lakini hapa nyumbani unaifanya ni ndogo kwa sababu huonekani. Sasa itakuwa imechanganyika na ria. Lakini kumbe wewe tarawehe yako useme kwamba mimi kwa sababu mwezi huu ninaswali hapa nyumbani, baada ya kufuturu mimi sitoswali, nitalala kidogo, naamka saa 5, nawaamsha watu wangu, naswali tarawehe yangu. Au unasema tarawehe yangu niifanya tahajjud kabisa, walala mpaka saa 8, waanza tarawehe yako na tahajjud mpaka saa 10, unakula daku, unasubiri alfajiri, unaswali alfajiri, unaangalia mambo mengine. Wallahi Ramadhani hiyo itakuwa ni bora, pengine haijakupitia katika maisha yako ikiwa utaipangilia hivyo. Kwa hivyo istisgharu al-amal, kuifanya ndogo ile amali ya kwamba ninaifanya amali hii lakini mbona sioni kama ninatosheka. Je, Mwenyezi Mungu hii amali anaiona kubwa? Na usijivunie kwamba hii amali yangu ni kubwa. Wale wanaoenda tarawih msikitini pengine wana majivuno, akiondoka anamuuliza mwenzake, umeswali tarawih wewe? Mbona hujaswali? Hatukukuona leo. Bimaana anakuambia wewe umeniona. Sasa hiyo itakuwa ibada umeitia kwenye ria na umeifanya ibada yako ni kubwa. Hizi ni miongoni, sio zote, ni nyingi, lakini kwa vile tunaendelea na darasa yetu tutazidondoa zingine, uzitie kwenye mizani, ndugu yangu Muislam, ya kwamba dalili hizi hivi zaonekana kwako wewe, kwa sababu zingine zaendelea, zingine ni baada ya kufunga, alafu wewe mwenyewe utatoka na jawabu kwamba mimi amali yangu Mwenyezi Mungu ni katika wale ambao kwamba atairidhia. Nasema assalamu alaikum wal afwa minkum.